Huko unaona ilikuwa ni fursa ya kuweza kuwashawishi wanawake waingie katika sekta ya utalii. Unaona sasa hivi kuna percent kubwa sana ya wanawake ambao wako katika sekta ya utalii. Sijui na wewe utajikita kwenye sekta ya utalii kama utaweza kujifunza lugha na historia, kama unaweza kuijua ya nchi yako, unaweza kujikuta.
Nikijifunza lugha naweza nikaingia kwenye utalii.
Ukijifunza lugha unaweza kuingia kwenye utalii, lakini utalii,
Ili niwe mtalii kwanza natakiwa nijue lugha ngapi?
uwe mtalii ama uwe tour guide, uwe tour guide.
Tour guide. Eh.
Unajua hata Kiswahili pia unaweza kuwa tour guide au mtembeza wageni wa Kiswahili, lakini mojawapo kwanza ya kuwa tour guide katika vipengele ambavyo vinaletwa, kipengele cha kwanza unatakiwa uwe mzaliwa wa sehemu, sawa, kwa sababu huwezi kumtembeza mtu sehemu ambayo huijui, unaona, ambako hukujui.
Okay. Ndio.
Inatakiwa kwanza uwe mzao wa sehemu. Kama ukiwa mzao wa sehemu, bi maana matour guide wengi sana hapa Zanzibar, sawa, ambao wanafanya kazi ya utalii wengi ni Wazanzibari katika sekta hiyo, tofauti na mahoteli.
Unaweza.
Wengi ni Wazanzibari kwa sababu lazima ukienda kamishna ya utalii wanakuambia you have to have Zanzibar ID, wanakuambia unatakiwa uwe na cheti cha kuzaliwa na vitu vingine na vipengele vingine. Sawa. Kwanza uwe Mzanzibari kwa hapa Unguja, sawa, Unguja na Pemba uwe Mzanzibari, sawa. Lakini vile vile kuna matour guide wengine ambao ni vijana wenzetu ambao wanakuja hapa wamesomea kazi ya utalii, lakini zile kampuni zikawaamini na zikawachukulia dhamana ya kuweza kuwachukulia vitambulisho vya tour guide kwa kusema kwamba vijana wamesoma na wanaijua historia, wanakijua kitu gani ambacho huyu kijana anaenda kukifanya, ama akipewa wageni ataenda kuwahadisia historia ambayo inahusiana na nchi yetu vizuri bila kwenda kushoto wala kulia. Ndio vijana hao ambao unawakuta wanafanya kazi katika sekta hii ya utalii huko, unaona, na sio kwa mtu tu akurupuke tu, mimi leo nakuwa tour guide. Hapana. Tour guide kwanza ni mtu ambaye anatakiwa awe amesoma, japokuwa hajasoma asome hata kidogo na ajiongeze na vitu tofauti huko, unaona, kwa sababu katika tour guiding kuna vitu vingi unazungumzia, vitu vingi, vitu vingi sana.
Fursa ni
Unaweza kuwa tour guide lakini unazungumzia vitu vingi. Tour guide unatakiwa ujue mambo ya kilimo, moja hiyo. Tour guide unatakiwa ujue uvuvi unaenda vipi. Tour guide unatakiwa kujua zile serikali inaenda vipi, sawa. Lakini mara nyingi sana katika tour guide sisi hatuzungumzii sana mambo ya siasa, tumekatazwa, lakini unatakiwa uelewe ule uelewa uwe nao. Tour guide unatakiwa ujue mazingira yote ambayo unaishi wewe na ile ambayo wenzio wanaoishi, unaelewa yote uelewe.
yote ni
Vile vile unapokuwa unasoma lugha, kusoma lugha ni nini? Kusoma lugha unajifunza ile lugha na unajifunza zile tabia za wale wazungumza ile lugha. Huko unaona ndio na kusoma lugha, kwa sababu unawajua wale watu wanaokuja ni watu wa aina hii, kwa hiyo mimi nitawapatia huduma kama jinsi wao wanavyokuwa. Ndio maana katika tour guide pia mnasomesha customer care. Huko unaona namna gani unaweza kuwapatia service, sio kwa sababu unajua historia alafu lugha huna, unaweza kuzungumza. Unajua lugha ni funguo ama ni key ya kufungua opportunity mpya kwa kila kijana. Uko unaona, ukiwa unazungumza lugha moja tofauti na mtu ambaye akizungumza lugha mbili, sawa, hadi lifestyle, mentality kichwani, hadi kila kitu. Na ukiona kwamba ukijifunza lugha utaweza kujifunza na utamaduni wa wale watu, hadi muonekano wako pia unaweza kubadilisha kwa kufanana na wale watu. Ukaona, ndio maana huku nyuma nilisema hivi kwamba hawezi kwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka mfate nini mila zao. Uko unaona, kwa mfano mimi nazungumza Kifaransa, sawa? Mimi nazungumza Kifaransa na wajua Wafaransa ni watu wa aina gani. Wafaransa ni watu wa hivi na hivi na hivi na hivi. Wafaransa wanapenda usafi, Wafaransa yuko hivi na hivi, Wafaransa wanapenda kupendeza pendeza. Najua Wafaransa ni watu wa maperfume perfume. Uko unaona, kwa kuna vitu tour guide kama mimi mtembeza wageni wao nifanye kama vile nafanana nao, sio tour guide nafika karibu yao ninaambia kwamba bwana sogea huko, harufu mbaya, unaona, yani unakuwa ni mtu seductive, smart, lakini unawashawishi pia wale watu kuwa na wewe, uko naelewa kama hivyo.
sawa. Wanakukimbia. Smart. Okay. Ndio. Kwa hiyo kama mimi najua tu nini ile historia naweza nikatembeza wageni licha ya kuwa sijui nini.
Ukijua historia unaweza kuwatembeza wageni, lakini ufate protocol ambazo zinatolewa na serikali Kama vile kupata kitambulisho cha kutembeza wageni kisheria, kila mwaka tunakuwa tunalipia. Kama hujaajiriwa uweze kujisajili katika chama cha Matua Guide ambacho kinaitwa Zatoga. Nadhani kama unakijua ama unakielewa ama ushawahi kusikia.
Nakisikia tu hicho.
Naona Zatoga ni mmoja wa watembeza wageni Zanzibar. Huko naona ukishajisajili kule, baada ya wewe kupata elimu yako ya kuweza kutembeza wageni, kuna vitu watakuomba ili wao waweze kukuombea wewe kitambulisho. Huko naona vile vitu uwe navyo, ushawapatia, kuna tatizo. Lakini matua guide wengi sana ambao tumesoma tunapitia makampuni kwenda kufanya training kabla ya kwenda hata huko Zatoga. Vyuo vinatutoa, kwa mfano Maruhubi inatoa wanafunzi wake kuwaingiza katika kampuni tofauti tofauti kwenda kupata nini, uzoefu wa vitendo, kwa sababu kuna theory and practical.
Ndio.
Theory unapata darasani, practical unaenda kufanya kwa vitendo kule kwenye ile kampuni husika. Kwa mfano mimi baada ya kumaliza kusoma na baada ya kujifunza kazi yangu kwa vitendo, nikaenda kusomea Maruhubi, nilienda kujifunza kwa vitendo zaidi tena kwenye kampuni inaitwa Fisherman Tour. Kama ushawahi kuisikia Fisherman Tour. Naona nilienda pale nikapewa uzoefu zaidi huko na kuweza kufanya kazi yangu hadi kesho kutwa najiamini popote napoenda, inaweza kusema kwamba kazi ninayoifanya naipenda na naijua kindani na kiinje.
Nje. Vipi mtu akitaka kujifunza, uko tayari wewe kumfundisha mpaka akaelewa akawa kama wewe au kuliko wewe?
Sio kwamba nipo tayari, yani unajua kitu wewe ukiwa tayari kujifunza lugha ya Kifaransa kwa mfano mathalan, ama kujifunza tour guide, mimi siwezi kukatalia kwa sababu elimu hainunuliwi. Kwa sababu kuna vijana pia ambao bado niko nao, unaona, nikiwa nao mimi wanakaa nawafundisha hiyo kazi yangu kwa vitendo, uko naona, nafundisha kwa vitendo, alafu wanafanya kazi hii, uko naona kama hivyo.
Okay. Role model wako katika sekta hii ya utalii ilikuwa ni nani?
Role model wangu katika sekta ya utalii hii, zamani nilivyoanza hizi kazi hizi, alikuwa ni Obama.
Obama.
Yani umaarufu wake anaitwa Obama.
Okay.
Yeah, Indomatua Obama.
Aha.
Pindi kijana alipokuwa anafanya kazi za utalii, nilikuwa namtizama kwa mbali. Kaambia bro, afanya kazi hizi. Kaangalia. Anapiga Kifaransa vizuri, alafu ana mavazi, yani ule muonekano jinsi anavyotembeza wageni na muangalia ni kwa mtizama kwa jicho la pili.
La pili.
Lakini vile vile kwa sasa hivi kuna kijana ambaye nahusudu sana kazi zake jinsi anavyozifanya, kwa sababu anazifanya kidiplomasia na yuko smart sana kwenye kazi zake na yuko serious, anajua kitu gani anachokifanya. Anaitwa Ali Jape.
Ali?
Ali Jape.
Ali
Ali Jape ni kijana ambaye kwa sasa hivi naweza kusema among the tour guide and tour operators in Zanzibar, young tour guide in Zanzibar, anaweza kuwa namba 1 ama namba 2, na katika hizo namba 2 wakiwa watano, basi na mimi niko ndani yake humo.
Zanzibar. Eh bwana.
Na lakini sijui nafasi yangu iko wapi. Basi asante sana.
Hongera sana. Sawa, kuna tuzo ambazo zinatolewa kwa matour guide ambao mnatembeza watalii. Kwa upande wako ushawahi kupata tunzo japo moja?
Kwa kweli mimi katika hizo tunzo za kutembeza tour guide, mimi ni trainer, I am trainer. Mimi ni mwalimu nafundisha. Uko naona. Kwa hiyo sijawahi kushiriki katika hayo matunzo ambayo yanatolewa na Kamisheni ya Utalii ama na serikali kuhusiana na yote. Uko na, lakini mimi ni nafundisha wanafunzi. Uko naona. Bimaana watu wengi wanakuja kuchukua elimu kwangu mimi ya kufanya kazi hii ya utalii. Na ueledi mkubwa sana wa kufanya kazi hii kiinje ama kindani, kwa sababu nimeshafanya kazi katika kampuni tofauti.
Ndio.
Nimekuambia nimeanzia Fisherman Tour, lakini baada ya kutoka Fisherman Tour nilifunguliwa kampuni mimi ikaitwa Gulf Global Travel Tours.
Ndio.
Sawa, ambayo nilikuwa na ofisi naongoza mimi mwenyewe pale Kisonge pale Mkunazi wa kwanza upande wa pili.